Kwa majina naitwa Daniel Ouma kutoka shirika la Jumuiko la Maliasili Tanzania, maneja mradi. Na hapa tumefanya mafunzo kwa wanajamii kutoka ekolojia ya Lake Natron na pia Enduimet WMA, Jumuiya ya Hifadhi ya Enduimet. Hapa tumefanya mafunzo namna ya kuboresha nyanda za malisho. Wananchi hapa wanategemea mifugo sana, na mabadiliko tabia nchi ina maana malisho yanakuwa ni haba, haswa malisho na maji. Na hapa lazima basi tuwape uwezo au elimu namna ambayo wanaweza kuboresha nyanda za malisho, kwa sababu ardhi haiongezeki ila watu na mifugo inaongezeka. Kwa hiyo wakiboresha nyanda za malisho, basi bado wanaweza kutegemea mifugo, tena wanaweza kuvuna kwa ajili ya mambo ya usalama, uhakika wa usalama wa chakula kwenye kaya, na pia mifugo inachangia haswa kwenye mapato katika ngazi ya wilaya na taifa. Kwa hiyo ni muhimu sana watunze mazingira na wakuboresha nyanda za malisho. Kuboresha nyanda za malisho, kuna shamba darasa ambayo tayari wameshatoa kwenye eneo husika. Tuna shamba darasa kama upande wa ekolojia ya Lake Natron kuna shamba darasa 3, na upande wa jumuiya ya hifadhi ya Enduimet kuna shamba darasa 2. Tunataka kuwafundisha namna ambayo wanaweza kuotesha mbegu ambayo inatija na inaweza kuwa malisho haswa wakati wa kiangazi, na kuboresha pia mifugo.
Faida kubwa kwa majani haya katika eneo la ekolojia ya Natron ni kurudisha uoto wa asili ambao umepotea katika maeneo ambayo aidha mvua ni haba. Kwa upande mzima mvua zetu ni haba, kwa hiyo majani yanapoota kidogo huwa yanaweza kupotea au mvua inaweza isinyeshe, na yale majani kidogo yakiota yanaoza, lakini mbegu zinaoza. Lakini kutokana na kupanda katika haya mashamba, tuna hakika kwamba itarejesha ekolojia yetu, kwa sababu tutapata mbegu ya kutosha, tutapata muda wa kuotesha, tutatenga maeneo ya malisho ambayo yatakuwa tutayahifadhi na kuyatunza mpaka mbegu zimee na majani yamee vizuri.